Nimeweza kufika pale ambapo natakiwa kufika kwa sababu ya uthubutu na ujasiri. Ujasiri unaweza kutengenezewa, ujasiri unaweza kuanza ukiwa ndani yako wewe mwenyewe. Wanawake wengi au watoto wa kike wengi tunaona aibu kufanya baadhi ya mambo kwa kudhani kwamba sijui watanionaje, jamii sijui itanionaje. Si ndio jamani? Si ndio? Wangapi ambao wanaona aibu kujaribu jambo lolote lile? Kuna mwanamke ambaye baada ya kuzungumza hapa ataanza kuona aibu. Wanawake sisi tumekuwa tukikutana na vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia, na ziko aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Uko ukatili ambao wa kimwili.
Naitwa Tusubilege Benjamin Andulege, ni katibu tawala wilaya ya Mbozi, na leo nimepata heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ya kwa upande wa wanafunzi wa Kanani, na namshukuru sana Devota Tweve, ameendelea kufanya kazi nzuri katika kuhamasisha haki za watoto na wanawake, na uongozi wa shule kwa kweli umefanya kazi nzuri kwa kupokea wazo na kulikumbatia na kuhakikisha limetekelezeka. Nimeonana na wanafunzi wengi, wale wanafunzi wanafika 1000 nadhani, na walimu wao nimeongea nao, wameonyesha vipaji mbalimbali, wana vipaji vingi sana wale wanafunzi, na pia shule inafanya vizuri sana kitaaluma. Katika siku hii ya leo ya kumbukumbu ya siku ya mwanamke duniani, lengo haswa ni kujitathmini kama wanawake na watoto wa kike na mabinti na wadau wa maendeleo kwa ujumla. Kutathmini wanawake tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi, kuelekea kujikomboa na kuleta usawa wa kijinsia duniani kote. Na kwa njia mojawapo ya elimu, kwa maana ukombozi wa kifikra, ni njia kubwa ambayo itaweza kuwasaidia watoto wao wakafikia na wakapata nafasi tofauti tofauti za uongozi serikalini, kwenye mashirika binafsi, lakini kwenye biashara na kwenye familia zao, wakawa walezi bora wa kizazi kijacho. Yeah. Upande wa walezi au wazazi, ni wahamasishe na niwape rai kwamba tuwasaidie watoto wetu, tuwahamasishe na tuwape motisha waende shule, wapate elimu. Mtoto wa kike akipata elimu, taifa linapunguza mzigo. Mtoto wa kike akielimika anakomboa jamii nzima, sababu mwanamke hata akija kuwa mzazi ni kiongozi wa familia, analea watoto. Tunahitaji wanawake wengi kwenye system za serikali, kwenye system za uongozi, kwenye biashara na kadhalika, kwa sababu tukijikomboa kiuchumi wanawake, mtoto wa kike akikomboka kiuchumi kwa idadi iliyopo kwa sasa Tanzania, taifa zima linakombolewa kiuchumi. Na kwa wadau wengine tuendelee kuwekeza fedha, kuwekeza mali, kuwekeza muda wetu kuelekea usawa wa kijinsia, tukawaondoe wanawake kutoka kwenye fikra kandamizi wakajikomboe. Na kwa upande wa wanawake, rai yangu, wanawake tujipe thamani, tutafsiri thamani yetu kwa matendo, kwa maana ya kufanya kazi kwa bidii yenye tija, na kwenye biashara tufanye biashara kwa bidii, na biashara hizi zikatengeneze ajira kwa wengine, nafasi zetu makazini, maofisini zikatengeneze tija kwa wengine, zikatengeneze ajira. Lakini tunapopata fursa za kifedha tufanye miradi ambayo italeta tija, italeta mwelekeo wa kimaendeleo kwa wanawake wengine duniani kote.
Kwa majina naitwa Paulina Isaya Mwambope, nasoma mchepuo wa HKL. Nimefanya vizuri katika masomo yangu ya history na language, na nimetoka nimeanza ni mtu wa kupata division 1 katika hii shule ya Kanani, Kanani Secondary School. Mimi kama binti mtoto wa kike nimekuwa karibu sana na walimu wangu. That's why nafanyaje nafaulu katika masomo yangu. Ni mtu ambaye najituma, napenda kusoma, napenda kuchukua muda wangu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya masomo. Na washauri wazazi wote ambao wako nyumbani na wanawanyima haki mabinti zao. Mabinti tunaweza. Wanatakiwa waruhusu mabinti zao wawape haki za kusoma nini, za kuingia Mashuleni ili waweze kuonesha nini jinsi wenyewe walivyo nini wanavyoweza. Kwa watoto wa kike na washauri kwamba wasikate tamaa, na wanapokutana na changamoto zote zile wanatakiwa wakimbilie katika vituo nini vituo walivyonavyo nini karibu, kwa sababu kuna sheria ambazo zinalinda haki za nini za binadamu. Hizo sheria, hivyo vituo haviwezi kukaa kimya, vitapiga kelele juu ya nini ya binti. Kwa hiyo binti yote yule anatakiwa fight for their rights, fight for their dreams.
Kwa majina naitwa Loveness Mwilanga kutoka Canaan High School, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule hii. Kwangu mimi nafurahi kuwa katika shule hii because kitu ambacho kinanimika kuwa proud ni kuwa karibu na walimu na ambao wanaweza kusaidia katika masomo yetu. Hivyo nawasihi wanafunzi wengine ambao wamekata tamaa katika masomo yao wajitahidi tu. Kikubwa ni dreams. Angalia future dreams, unaweza kuperform vizuri. Asante.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.